Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kwa kushirikiana na Ubalozi wa Uswisi na Ubalozi wa Uholanzi nchini Tanzania, tunayo furaha kuwajulisha wanahabari na wananchi wote kuwa kwa pamoja tunatekeleza mradi maalum wa kuhamasisha mapambano dhidi ya rushwa unaoitwa mradi wa maadili kwa maana ya Integrity Project. Mradi huu umehusisha kutengenezwa kwa filamu iliyopewa jina Bahasha, ambapo kampuni ya Media for Development International MFDI ndio ilipewa jukumu la kuandaa filamu hii. Ndugu zangu wanahabari na Watanzania, TAKUKURU imekuwa mshiriki mkubwa kwenye maandalizi na utekelezaji wa mradi huu tangu ulipoanza mwaka 2016. Sanjari na kushiriki kwenye maandalizi ya script ya filamu ya Bahasha ili kuongoza maudhui yake yashabihiane na uhalisia na sheria za nchi, TAKUKURU ilipeleka maafisa wake wanne kwa nyakati tofauti wakati wa matukio ya kurekodi filamu hii yaliyofanyika jijini Arusha. Ushiriki huo kwa kadri ya mkataba wa makubaliano ulilenga kuwajengea uwezo maafisa wa TAKUKURU na pia kuhakikisha kuwa maudhui yaliyokusudiwa na kukubalika ndiyo yanarekodiwa kwenye filamu hiyo. Ndugu wanahabari, onyesho maalum la filamu ya Bahasha kwa ajili ya kuizindua lilifanyika kwa waheshimiwa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Septemba tarehe 10 mwaka jana 2018, ambapo Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai aliizindua rasmi filamu hii ya Bahasha katika ukumbi wa Pius Msekwa pale jijini Dodoma. Ndugu wanahabari na Watanzania, kama ambavyo mmeiona ama mtaiona sehemu ya filamu hii ya Bahasha imehusisha wasanii mchanganyiko wa Kitanzania na imeigizwa katika lugha ya Kiswahili kwa kurekodiwa hapa hapa nchini. Maudhui ya filamu hii yanaonyesha ni kwa jinsi gani ukiukwaji wa maadili unaweza kusababisha watu kujihusisha na vitendo vya rushwa. Pamoja na hayo, filamu hii inaonyesha madhara yanayosababishwa na vitendo vya rushwa kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii kwa ujumla, kwa namna ambavyo tunatarajia itabadili fikra na mtazamo wa mtu ili atambue madhara ya rushwa na hatimaye awe tayari kubadili tabia na mwenendo wake kwa lengo la kutoikumbatia rushwa. Ndugu wanahabari na Watanzania, kwa kuzingatia umuhimu wa elimu inayotokana na filamu ya Bahasha, Ubalozi wa Uswisi na TAKUKURU tulikubaliana kwamba tutumie mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2019 katika kuhakikisha filamu hii inaonyeshwa wakati wa usiku wa mkesha wa Mwenge kwa baadhi ya maeneo nchini, hasa yenye mikusanyiko mikubwa ya watu. Mathalan, kuanzia tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huu 2019, TAKUKURU tumefanya maonyesho ya filamu ya Bahasha katika maeneo yafuatayo: wilaya ya Geita na Chato mkoani Geita, wilaya ya Muleba mkoani Kagera, wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, Ilemela na Nyamagana mkoani Mwanza, wilaya ya Arumeru na Arusha mkoani Arusha. Maonyesho haya ya filamu yataendelea hadi usiku wa kuamkia kilele cha mbio za Mwenge wetu wa Uhuru mwaka huu 2019, yaani tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka huu 2019. Ndugu waandishi, ingawa filamu hii inaonyeshwa usiku, hata hivyo kumekuwa na mwitikio mkubwa wa wananchi kuiangalia filamu hii katika maeneo yote ambayo hadi sasa tumeweza kuionyesha. Inakadiriwa wananchi zaidi ya 9,000 wamepata fursa ya kuiona filamu hii na kujifunza maudhui yaliyomo kwenye filamu hii husika ambayo ni muhimu sana kwa taifa letu. Wananchi hao walipata fursa pia kuuliza maswali na kujibiwa au kutoa maoni ya kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini. Mrejesho tunaoupata kutoka kwa watazamaji wa filamu hii ni kwamba filamu hiyo imewawezesha kuelewa vizuri zaidi jinsi rushwa inavyoweza kuathiri huduma za jamii na uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Hii ni faraja kubwa kwetu sote kuona kwamba wananchi wanatambua umuhimu wa kushirikiana na TAKUKURU na serikali kwa ujumla katika kupambana na rushwa. Kwa niaba ya TAKUKURU na kwa niaba ya serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Uswisi kupitia kwa balozi wake hapa nchini, huyu ambaye tunaye, kwa mchango ambao wamekuwa wakiutoa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa. Baadhi yenu mtakumbuka kwamba mwaka 2017 serikali ya Uswisi kupitia ubalozi wa Uswisi ulidhamini vikundi vitano vya sanaa kwa kipindi cha mwaka mzima ili waelimishe jamii dhidi ya rushwa kwa kupitia sanaa zao. Vikundi hivi vilikuwa ni vya maigizo, wachongaji wa vinyago, waimbaji pamoja na walioandika tamthilia kupitia vijarida. Ndugu wanahabari, huu ni msaada mkubwa kwa TAKUKURU, lakini hasa kwa Watanzania, kwani wao ndio wanufaika wakuu wa elimu inayotolewa kupitia sanaa ikiwemo filamu hii. Mheshimiwa Balozi Florence Tinguely Mattli, tunasema asante sana. Aidha, nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa maeneo ambayo yatabahatika kufikiwa na maonyesho haya ya filamu ya Bahasha wasikose kufika na kuitizama, kwa kuwa filamu hii ya Bahasha ni filamu yenye mafundisho mengi sana kuhusu umuhimu wa maadili katika maisha yetu wa Tanzania na kwa mustakabali wa ustawi wa nchi yetu Tanzania. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Balozi Florence Mattli amemaliza rasmi muda wake wa kutumikia nafasi ya balozi wa Uswisi nchini Tanzania. Kwa niaba ya watumishi wenzangu wa TAKUKURU, nachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi Florence Mattli kwa ushirikiano aliotupatia katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kipindi chote, na ninamtakia mafanikio katika majukumu yake mapya ambayo atakuwa amepangiwa.